Anakaa akipiga vijana wetu risasi kila siku. Ule kijana ambaye alichukuliwa Homa Bay anaitwa Albert akauawa na polisi. Yeye atakutana na wewe 2027 wapi na umemweka kwa mchanga? Wewe unatuambia tungoje 2027 na marafiki zako wanatuambia mnapanga kuiba 2027. Saa hii tuko na IEBC. Mimi kama wakili najua sheria iruhusu mtu kuhujumu matokeo ya uchaguzi kama mtu ametangaza wazi kwamba anataka kuiba kura. Hawa jamaa Ethekon na ndugu zake wengine wameingia IEBC juzi. Waite hawa wabunge ambao wanasema wataiba kura kwa ajili ya William Ruto waweze kujibu haya maneno, kwa sababu sisi tunangojea ile siku ambayo tutapewa kura. Haki ya Mungu, haki ya Mungu, by saa 2 Ruto atakuwa ameenda nyumbani. Na lazima tutasema haya maneno. Mimi nimesikia wengine wanatuambia ati kama uko na mashindano na wao uangojee tufike 2027. Lakini yule anatuambia hivyo, yeye hatupi nafasi sisi kufika 2027. Anakaa akipiga vijana wetu risasi kila siku. Ule kijana ambaye alichukuliwa Homa Bay anaitwa Albert akauawa na polisi. Yeye atakutana na wewe 2027 wapi na umemweka kwa mchanga? Sasa nataka tusikizane kitu moja. Nataka nimwambie William Ruto, kama sisi hatufiki 2027, hata wewe hufiki. Tusipopiga haufiki. Nataka mseme asikie. Tusipopiga haufiki. Kwa sababu inawezekanaje wewe unatuambia tukungojee huko na unatupiga risasi? Juzi rais mzima anasimama anaambia polisi ati ukiona mtu anaandamana wewe piga yeye risasi ya mguu. Mimi kama kiongozi pale Nairobi nimeenda Kenyatta wakati baada ya maandamano kuona watu ambao wamepigwa risasi kwa mguu. It is not something you want to wish on anybody. It is not something you want to wish even on your worst enemy. How can a national leader asimame aambie polisi wafanye kitu kama hiyo? Na hao ni polisi ambao wanapiga hata watoto wadogo bunduki wakiwa ndani ya nyumba. Sasa unaambia mtu apige, mtu anapiga watu risasi ndani ya nyumba, ataona mguu wapi? Si atapiga tu vile anapigaga. Sasa tunataka kukemea rais, tukuambie boss, masaa yako imekwisha, kwa sababu wewe umeshindwa kudhibiti taifa la Kenya, kazi yako ni kutuua. Namba 2, wale waendani wake wa karibu wanazidisha kutonesha kidonda, wanasema mambo ambayo haistahili viongozi kusema. Unaona mbunge kama Nelson Koech anasimama anasema wewe piga risasi vile itakuwa ikue. Na mimi najiuliza, kuna mashirika hii Kenya kama NCIC, kazi yao ni kuita viongozi kama Sifuna kutuharass huko ati tumesema mambo mbaya. Sijaona wakiita hao watu wa UDA na marafiki wa Ruto waende wakajibu mambo ambayo yanasemwa pale. Kitu kingine, wewe unatuambia tungoje 2027 na marafiki zako wanatuambia mnapanga kuiba 2027. Saa hii tuko na IEBC. Mimi kama wakili najua sheria iruhusu mtu kuhujumu matokeo ya uchaguzi kama mtu ametangaza wazi kwamba anataka kuiba kura. Hawa jamaa Ethekon na ndugu zake wengine wameingia IEBC juzi. Waite hawa wabunge ambao wanasema wataiba kura kwa ajili ya William Ruto waweze kujibu haya maneno, kwa sababu sisi tunangojea ile siku ambayo tutapewa kura. Haki ya Mungu, haki ya Mungu, by saa 2 Ruto atakuwa ameenda nyumbani. Atakuwa ameenda nyumbani. Kwa hivyo mtu ambaye anatishia kuhujumu haki ya wananchi kuchagua viongozi waitwe waweze kujibu haya mashtaka. Jambo la mwisho, wewe huwa unatuambia kila siku ati polisi iko independent, wao wanafanya mambo yao. Leo hii imekuwaje wewe unatoa amri kwa polisi ati wao wapige watu risasi? Inamaanisha hawa watu wote wamepigwa risasi, wewe ndio umekuwa ukituma polisi, si ndio? Ashindwe asishindwe, ashindwe asishindwe. Mimi nataka niwamalizie kwa kuwaambia tumemaliza. Nani huyo? Nani? Kuna mtu amejifungua. Ita huyo mtoto Edwin Sifuna. Alafu tunangoja. Asante sana. Apeleke huko nyuma na Edwin Sifuna. Na akuje kununua diaper saa hii. Si ndio? Akuje kununua diaper saa hii apelekwe kwa hospitali. Sasa wacha nimalize. Haya, sasa tunataka kutoa pesa ya diaper. Pesa ya diaper ya mtoto Sifuna, si ndio? Mama yake yuko wapi? Apelekwe kwa hospitali, si ndio? Nani ako na yeye? Eh?
Na kuna mahindi. Haya, Mheshimiwa Majimbo ametuma gari ipeleke mama hospitali na tutawachia Mheshimiwa Majimbo Kalasinga pesa ya diaper, si ndio? Pigeni makofi kwa huyo mtoto ambaye ndio diaper za mwaka mzima. Ndio kaleta pesa ya diaper bwana, tumalize. Pesa ya diaper, pesa ya diaper. Leta tu yote. Haya, pesa ya diaper hii wametoa shilingi 5,000 ya diaper ya mtoto. Na mwingine wale bamisi kwa pesa ya diaper sana shilingi 5,000. Asante. Mwingine mama women rep 5,000 ya wewe mama, asante sana ya mtoto wetu Sifuna. Asante sana mama 500 ya mtoto wetu Sifuna. Haya, baba ya mtoto sasa, si ndio? Baba ya mtoto, si ndio? Baba ya nani? Baba ya mtoto mwenyewe, wacha niangalie hapa ni pesa iko ngapi. Baba ya shilingi 20,000 ya huyo mtoto. Mungu awabariki. Tuwekee mziki DJ, Mheshimiwa Majimbo, asanteni sana.
Mheshimiwa Sifuna ametupea pesa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14,
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja kidogo.
15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27,